Zimetamatika katika Simba Day na Simba leo imekuwa tofauti na wale wenzenu ambao juzi walifungwa goli mbili. Kwanza hongera kwa ushindi wa leo.
Kwanza niseme asante, alafu pia niseme alhamdulillah, yani mwingi wa rehema kwamba ametuwezesha watu wa Simba tumekuja na nafikiri ngazi zilijaa, maana ukisema viti utakuwa nimekosea. Ngazi za kupitia watu zilijaa kiasi cha kwamba watu mpaka wakienda haja inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu tumefurika kwa kweli bila kufungua mageti kwa pesa zetu. Umeona bwana. Kwa ni jambo la heri na ushindi mkubwa tumeupata wa goli mbili. Tumeangalia kikosi chetu, kikosi bora cha kuingia msimu unaofuata na kikosi bora cha Kafu.
Kila mchezaji wa leo alikuwa ni moto kweli kweli, lakini mashabiki wengi wa Simba hii leo walikuwa wanamtaka yule ngozi nyeupe Dejan kutoka Serbia. Wewe umemwonaje yule mshikaji?
Hata nyumbani kwako ukipata mtoto ambao kidogo rangi tofauti, lazima umuulize mama watoto, bana imekuwaje hapa? Mbona mtoto ana rangi tofauti? Kwa hiyo wana Simba nao wameona rangi tofauti, kila mtu alikuwa na shauku ya kumuona mchezaji yule. Yule ni mchezaji bora, yule ni mchezaji kweli, yule ni striker. Ogopa mtu ambaye anayekupa mpira afu anakuambia niwekee tena. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa. Yule jamaa anakuambia anakupa mpira afu anakuambia niwekee pale mbele, akafanya shughuli yake.
Okwa, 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 Okwa.
Yule ni striker. Okwa professional player, Okwa, Okwa baba. Sina la kusema, watu wameona. Watu wameona.
Tarehe 13 unamwambia nini mtani?
Narudia tena, hata usugue vipi mkaa huwezi ukawa mweupe. Utakuwa tu mweusi. Tarehe 13 walichokipata ndicho walichokipata katika nani yao ndio tutakavyowafanya tarehe 13. Tunapiga goli mbili tu.
Wanasema wanaendelea pale walipoishia, goli la Faisali wataendelea pale pale.
Unajua nini? Mimi nimeamini kabisa wale wana kampuni moja sasa hivi wameifungua wanaitwa Mandonga. Mdomo mwingi vitendo vidogo. Mdomo mwingi vitendo vidogo. Wale ni watu wa kupigwa tu. Sisi tutapigwa. Wache wao waendeleze kesi zao, lakini sisi tunaendelea mpira uwanjani. Tutapiga. Sasa hivi tumerudi kwa kishindo, tunahakikisha tunafika nusu fainali ya CAF.
Hivi kwa kumwangalia kocha Zolan unahisi kabisa atawafikisheni nchi ya ahadi?
Kocha yule mimi nahisi kwamba ile ahadi waliomwambia kwamba nusu fainali ni ndogo, yule anatufikisha fainali ya CAF. Yeah, kwa sababu mashindano haya ya kibongo bongo tunachukua. Tunachukua baba, tuna watu wapo.
Yanga na Simba mnaenda kuanza hatua ya awali kabisa huko chini katika klabu bingwa barani Afrika. Wewe na Yanga unadhani nani ambaye atatoboa kwa kikosi chenu ambacho mmecheza hii leo?
Kwanza ukisema hatua ya awali sisi tumepita, kwa sababu sisi sasa hivi tuko chuo, wao wako ndo kwanza wako nasari. Wao ndo wanaanza hatua ya awali. Sisi tukipiga mtu tumeenda robo.
No, Kafu wamesema wote, Kafu wote.
Hiyo watajua wao, lakini sisi hatua ya awali wao ndo mara ya kwanza wanapata mashindano kama yale, ndo maana unakuta wanahaha. Sisi tumeyazoea. Kila siku sisi tunakula biliani, sasa hivi tumekuja kula matunda kwa ajili ya afya.
Kuna tamasha moja la Mwananchi hapa, kuna msanii mmoja alidondoka wakati anashuka na kamba, lakini hii leo mwanadada alishuka vizuri kweli kweli. Hivi ukimzungumzia Harmonize na Zuchu wewe hapo katika zile show, eh?
Nilichokuwa nashangaa neno beauty beauty limehamia kwa wanawake, kwa wanaume, alafu lile neno nguvu moja limehamia kwa wanawake. Leo mwanadada ameonyesha ushupavu, mwanadada ameonyesha ujasiri kiasi cha kwamba hata nikimgea silaha anaingia vitani. Yaani hatari sana. Kamba imeshuka kwa stage, kamba imeshuka kwa nani, hakuna mtu anayemlinda kwamba huyu ataanguka. Lakini jitu miraba minne limejaa mapovu, limeanguka, limetia aibu katika tamasha lao. Hatari.
MC mmoja hivi wa shughuli leo alikuwa nadhani uwanja hautajaa. Hivi unamwambia nini MC?
MC wa shughuli yetu au MC wa shughuli yao yule wa kubambika, wa kuforce visa, mjela jela.
MC wa shughuli hapo.
Yule bwana amefunguliwa jela, lakini nasikia ataongezewa tena miaka kukaa kule kwa sababu nyapala yake ndio kanipa taarifa. Yule kidogo ana mapungufu ya akili. Mimi namuita, zamani kulikuwa kuna vitu tunaita chakubimbi, mshambenga, ngongingo. Yule mimi namuita ngongingo, yani ni kitu kisichotulia. Kwa yule ni ngongingo. Yule kidogo ana mapungufu ya akili kwa sababu huwezi ukaambiwa hiyo sumu usile, yeye anataka kuonja, si anataka kufa.
Ndugu yangu asante sana.